Kujenga nyumba yako sio lazima uwe na pesa nyingi sana, ni vile tu ukiamua kufanya hivyo unaweza ukafanya hata kama kipato chako ni kidogo, kwa sababu kitu cha kwanza kukifanya ni kutambua ni nini ambacho wewe unakiweza, ni nini ambacho wewe unakihitaji. Sawa, ukishajua mahitaji yako, ukishajua ni nini unakiweza kwenye ujenzi, una uwezo wa kujenga hata kama kipato chako ni kidogo. Na ndio maana wakati ambapo wewe unapaona sheli ni sehemu ya kwenda kuombea chenchi, wenzako wanaenda kupata huduma ya mafuta pale. Sawa, na wote wanaenda kupata huduma na sheli, of course mnanufaika na sheli, lakini kila mtu kwa namna yake. Nimekuletea kijengo kizuri sana ambacho kina vyumba viwili vya kulala, chumba kimoja ni self, chumba kimoja ni single na sebule. Hii haina mambo mengi sana, na tofali hapa zinazotumika za blocks ni tofali 1200, lakini pia bati 45, bati 45. Narudia tena, bati 45 na mbao zake za kench ni 90 peke yake. Kijengo kina upana wa mita 8 na urefu ni mita 8. Hii ni katika eneo la ujumla of course. Sawa, na hii imekaa katika namna ya urefu na upana kwa sababu ni kitu kimekaa kama L au saba. Na unaweza kuangalia ramani hii ilivyokaa. Mtu anapokuwa anaingia ndani, sawa, hataweza kuitazama milango moja kwa moja, japo mlango mmoja atauona, lakini ataona kikorido tu. Hii inafanya kidogo kunakuwa kuna usalama, lakini pia unapokuwa unaingia ndani na kutoka, basi hata namna ya kujipanga kabla haujawatazama wageni wako inakuwepo of course. Hata kama kinyumba chako ni kidogo, lakini kiwe na unyama fulani hivi ndani, at least kuweza kutofautisha na nyumba zingine ambazo zinakuwa zimekaa kienyeji. Sawa. Na pia kwenye gharama za ujenzi katika hili jengo unaweza ukajenga kwa gharama ndogo sana, kwa sababu siku zote nawaambia, ukiwa unaishi unapatikana maeneo ambayo zinapatikana tofali za kuchoma, basi katika ujenzi wako tumia tofali za kuchoma, kwa sababu hizo ni za maana sana kwenye ujenzi, lakini pia ni imara kuliko hata tofali za blocks, kwa sababu hizo za block zinachakachuliwa mno. Unaweza ukajikuta unazinunua na zinakuwa hasara badala ya kuwa msaada. Lakini tofali zako za kuchoma hizo utakapozikuta tu zimechomwa, basi ujue hizo tofali ni imara, kwa sababu tofali za kuchoma zikiwa zimeandaliwa kimchongo mchongo haziwezi kuchomeka na zikakaa vizuri, lazima zitapasuka zikiwa kwenye tanuri. Sawa ya. Na huu ndio muonekano wa hili jengo. Kumbuka ramani kama hizi na zingine nyingi zote huwa tunaziandaa kulingana na mahitaji ya mteja. Kwa hiyo unaweza kuona katika ramani hii umeona kitu ninachokitaka mimi hakipo, hichi kitu hakipo, hichi kitu hakipo, hapana. Sawa, iko hivi. Unakiona hiki kitu hakipo, hiki kitu hakipo, kwa sababu hayo sio mahitaji yako, na unaweza ukatupatia mahitaji yako tukakuandalia ramani vile ambavyo wewe unataka. Ramani zote tunazoziona hizo zimeandaliwa kulingana na mahitaji ya watu wengine. Kwa hiyo hata wewe pia unaweza kuweka mahitaji yako hapo na sisi tukakuandalia ramani vile ambavyo wewe unataka. Kumbuka ramani kama hizi na zingine nyingi zote tunaendelea kuziweka katika mitandao mbalimbali ya kijamii ya Makazi Mpanda. Nachokuomba, hakikisha umetufollow mitandao yote ya kijamii ya Makazi Mpanda ili kila tunapoweka ramani zetu uwe wa kwanza au sehemu ya wale ambao watakaozitazama ramani hizo mapema mno. Unakuwa wa kwanza kuzitazama na unakuwa unajifunza vitu vingi sana. Ninawahimiza wengi kuwa na utaratibu wa kutazama ramani, kwa sababu unaweza kuwa hauna mpango wa kujenga leo au hauna mpango wa kujenga hivi karibuni, lakini kitendo cha wewe kuwa unafuatilia ramani za nyumba kitakufanya siku ambayo utaamua sasa ninaingia rasmi kwenye ujenzi, uwe na maarifa mengi zaidi na kujua ni aina gani ya jengo ambalo wewe utakuwa unalimudu na utakuwa unalitaka au utaliweza kulijenga, ili usije ukatelekeza maboma mtaani. Karibuni sana na asanteni kwa kunisikiliza.